Ni aje, karibu tena kwenye recap ya filamu inaitwa Kyle, lakini kabla hatujaenda mbali ni kuombe usubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu kadri unavyozidi kusubscribe ndio unapozidi kutupa moyo wa kuweza kutengeneza video kama hizi. Leo tunazungumzia filamu inaitwa Kyle. Hii ni filamu kutoka Nigeria ambayo inamzungumzia mshikaji ambaye anaitwa Kyle. Huyu mshikaji alikuwa ni msanii wa picha za kuchora. Yeye alikuwa anaishi kwenye nyumba ya kifahari akiwa na mfanyakazi wake ambaye mfanyakazi wake anaitwa Juliet. Huyu Juliet alikuwa ni mfanyakazi ambaye ana vituko, comedy nyingi, mambo ni mengi, mara anamuita oga, mara anafanya vituko vya hapa na pale. Lakini Kyle yeye alikuwa hata hamshobokei kwa sababu Kyle alikuwa ni playboy. Kila siku anaingiza wasichana wapya. Leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, leo yuko na Kim, kesho yuko na Joy. Kwa hiyo ule mtindo ukawa unaendelea mara kwa mara na kila siku anabadilisha wasichana. Leo anakuja na mwingine na kesho anakuja na mwingine. Kile kitendo kilikuwa kinamkwaza Juliet kwa sababu Juliet alikuwa anaishi na bosi wake, lakini kwa namna nyingine alikuwa anamkubali bosi wake, lakini hafurahishwi na kile kitendo cha bosi wake kuleta watu wengine ndani. So kuna wakati Kyle alikuwa akiwa ndani, nje anagonga mwanamke mwingine. Juliet anamsaidia kumtetea na kuwafukuza wale wanawake ili wasiweze kugonganisha. Sasa ile hali ikafikia Juliet akaichoka, kwa hiyo akawa anakaribisha wanawake wanakuja ndani, mwisho wa siku inatokea kufumaniwa. Lakini Kyle anamfokea sana Juliet, anamwambia kwa nini unanifanyia hivi? Unajua nina mwanamke mwingine ndani, halafu unamruhusu mwanamke mwingine aje. Kwa nini unafanya hivi? So kile kitendo kikafanya Kyle akawa mkali kwa Juliet. Juliet akamwambia, lakini oga, kwa nini leo unaleta mwanamke huyu, kesho unaleta mwanamke yule? Unaona ni jambo zuri? Akamwambia, wewe ni mfanyakazi wangu na hutakiwi kunipangia mimi niwe na nani. Wewe fanya kazi yako na mimi nifanye mambo yangu. The reason why uko hapa ni kwa sababu wewe unajua kupika vizuri. Yaani chakula chako ni kizuri, ndio maana nashindwa kukufukuza, lakini vinginevyo ningekuwa nimeshakufukuza. Kwa hiyo fanya mambo yako. Kyle alikuwa na dili moja la kuweza kuuza picha nyingi sana kwenye kampuni moja kwa ajili ya watalii. Sasa lile dili amepigiwa simu kwamba anatakiwa aandae paintings za kutosha kwa ajili ya kwenda kuwauzia watu. Kwa hiyo akabidi awekeze fedha zake kwenye mradi wake wa kuchora na kuanza kuproduce picha tofauti tofauti. Upande wa pili, mama yake anampigia simu anamwambia kuna mradi wa kujenga nyumba ulikuwa umeuanzisha huku haujaumaliza, lakini mimi pia haujanitumia hela muda mrefu. Mwanangu, changamoto ni nini? Kyle akamwambia mama yake kwamba mama, usijali kwa sababu mimi nitakutumia fedha na hizi fedha nitazipata muda si mrefu. Kuna dili moja kali sana nimelipata, nitaendelea kufanya kazi na nitakutumia hela zako na nitamalizia huo mradi wa nyumba ambao nauendeleza. Mama akamwambia watu watanicheka huku, mimi najisifia mwanangu ni tajiri, yuko mjini ana hela, lakini sasa hivi imekuwa muda mrefu kweli hujanitumia pesa. Kyle akamwambia mama, usijali, nitakutumia fedha hizo. Kyle alikuwa anatakiwa kumpokea mgeni kutoka airport, ambapo mgeni huyo anaitwa Joy. Sasa baada ya kuwa amemwambia Juliet amwandalie mazingira na kumwandalia vizuri, akaenda kumpokea Joy na kumleta pale nyumbani. Wakati Joy yuko nyumbani, baada ya siku kadhaa, Kyle anapigiwa simu na kuambiwa kwamba ule mpango ama lile dili alilopewa la kuandaa picha kwa ajili ya kusambaza, bosi amecancel na sasa hivi dili hilo halipo tena. Kyle alichanganyikiwa sana kwa sababu tayari alikuwa ameshawekeza fedha, ameagiza material, brush, canvas pamoja na rangi kwa ajili ya kufanya painting, lakini lile dili limekanseliwa. Kwa hiyo amewekeza fedha nyingi kwa dili ambalo halina faida. So Kyle akapata mawazo, akaanza kuwa na stress, akawa mnywaji wa pombe, mlevi, analewa, anaenda huku, kesho anaenda kule, leo anakuja na mwanamke huyu, kesho anakuja na mwanamke yule. Sasa kile kitendo kilimkwaza Joy, akashindwa kuvumilia ile hali kwa sababu alikuwa ameshazoea kuwa spoiled, kupewa fedha na Kyle. Sasa hivi Kyle amechanganyikiwa, ana mawazo, dili lake limeharibika, kwa hiyo hamfai tena, hana fedha. Sasa Kyle akawa akirudi nyumbani amelewa, ikabidi Juliet aanze kumsaidia, akawa anampikia chakula, anamshauri usinywe pombe, lakini Kyle alikuwa hasikii kwa sababu tayari ana stress, na mtu akishakuwa na stress, sehemu pekee ya kupoteza mawazo ni kunywa pombe. Siku moja Juliet alikaa na Kyle akaanza kumwambia, hivi ushawahi kujiuliza kwa nini umeanguka kiuchumi? Ushawahi kujiuliza kwa nini dili lako limeharibika? Ushawahi kujiuliza kwa nini mambo yako hayaendi vizuri? Ni kwa sababu kila siku unaleta wanawake tofauti tofauti. Leo unakuja na huyu, kesho unakuja na yule. Hawa wanawake unaolala nao wanakusababishia mikosi kwenye mwili wako, na hawa watu wanaleta mikosi katika hii nyumba. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, kwa sababu ya hali ulionayo kwa sasa hivi ya kiuchumi, unatakiwa ufunge, umuombe Mungu, utubu madhambi yako, uweze kukaa chini na kuongea na Mungu na ujue ni wapi ulikosea. Ukifanya hivyo, niamini mimi, ndani ya wiki kadhaa mambo yako yatabadilika. Kyle alisikia ule ushauri, lakini alimuonyesha kwamba hajausikiliza kwa sababu alikuwa anamuona yeye kama tu mfanyakazi wa ndani na hana uwezo wa kumpangia kile cha kufanya. So Kyle akamwambia, wewe kazi yako ni kufanya kazi humu ndani, fanya kilichokuleta, achana na mimi. Lakini yale maneno yalimwingia Kyle, akakaa akafikiria, akaona sasa ni muda wa kubadilika na kuacha zile tabia nilizokuwa nazo na kumrudia Mungu. Kwa hiyo Kyle akawafuta wale wanawake wote waliokuwa nao, akamwambia mwanamke yeyote atakayekuja nyumbani kuniulizia, naomba umfukuze, mwambie kwamba mimi sipo. Kwa hiyo Kyle akawa anashinda ndani, anamwomba Mungu, lakini pia akawa ameacha ile tabia yake ya kunywa pombe, akawa anarudi kwenda na painting na anafanya kazi kama kawaida. Baada ya muda kidogo, Kyle anapigiwa simu na kuambiwa kwamba lile dili ambalo alikuwa amepewa kwa ajili ya kupaint na akanyang'anywa, sasa amerudishiwa kwa sababu yule msanii aliyepewa mara ya pili alishindwa kufanya kazi ambayo ilitakiwa. Kwa hiyo lile dili amerudishiwa tena Kyle, na mambo sasa Kyle amerudi kwa mazuri. Kyle alianza kuona sasa Juliet amekuwa ni mwanamke ambaye akiishi naye muda mrefu, akimpikia, akimfanyia mambo mazuri. Sasa ni wakati wa yeye kuona kwamba anaweza akaanzisha hatua nyingine ya kimahusiano pamoja na Juliet. Hivyo basi akamwambia kwamba kuanzia sasa naomba uache kuniita bosi, naomba uache kuvaa nguo za wafanyakazi, uanze kuvaa vizuri na uishi nyumbani kama mpenzi wangu. Kwa Kyle na Juliet wanaanzisha mahusiano, wanaanza kuishi pamoja kwenye ile nyumba. Kisanga kinakuja baada ya mamake Kyle kuja nyumbani na kumkuta Juliet kwenye ile nyumba tayari anaishi kama mpenzi na sio mfanyakazi wa ndani. Mama yake akamuuliza, huyu binti anatokea wapi? Kyle akamwambia, mama, huyu binti ni kutokea Kalaba. Akamwambia, ye, wanawake wa Kalaba ni wachawi, wanakumezesha uchawi na ndio tabia zao, wanakuja mjini kama wafanyakazi wa ndani, lakini mwisho wa siku wanawapa uchawi wale mabosi zao ili wawe wake zao. Kwa hiyo huyu mwanamke amekuloga, ndio maana wewe unampenda. Alikuja hapa kama mfanyakazi, lakini sasa ameshakuloga, kwa hiyo ndio maana unaona unampenda. Mimi mwanangu, ndio maana kumbe unitumii hela, unalalamika kwamba wewe ni maskini, umefulia, huna hela, kumbe umelogwa na huyu mwanamke. Naomba huyu mwanamke aondoke. Kwa hiyo kile kisanga kikaanza sasa, mama mkwe anataka Juliet aondoke, lakini Kyle tayari ameshampenda Juliet kwa sababu Juliet ndiye aliyemshauri kuhusu mambo mazuri, aache umalaya, aweze kudili na mambo ya kazi na amrudie Mungu. Mama mkwe hamtaki Juliet. Kyle anakuwa njia panda. Mama mkwe akaenda kwenye friji akatoa vyakula vyote, akamwambia naomba hivi vyakula vyote vitupe kwa sababu unampikia mwanangu vyakula ambavyo unamwekea sumu na unamwekea uchawi, ndio maana hasikilizi wala haongei. Baada ya kitendo kile, Kyle alisema, sikiliza mpenzi wangu, hiki chakula tukichukue tukakiweke kwenye friji nyingine kwa sababu mama hataki, lakini wewe endelea kukaa, mvumilie. Kyle alijaribu sana kuongea na mama yake na kumuelewesha, lakini mama alikuwa hasikii, akasema sitaki kusikia chochote kwa sababu mwanamke huyu amekuloga na mimi simtaki nyumbani. Kile kitendo kilimkera sana Kyle, akaamua kumchukua mpenzi wake wakaondoka kwenye ile nyumba. Yule mama akamwambia, mnaondoka lakini mtarudi. Mimi ni mama yako. Unaamua kuniacha mimi mama yako kwa sababu ya mwanamke na unaenda kuishi na mwanamke mwingine. Utarudi tu hapa. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, yule mama akaanza kuona kwamba mimi nakaa mpweke jumba kubwa, nilikuja kumsalimia mwanangu. Sasa mwanangu ameondoka kwa sababu ya kelele zangu na ugomvi na mwanamke ambaye yeye anampenda. Itakuwaje? Lakini huku Kyle pia amekaa na Juliet wanajadiliana kwamba watafanyaje ili waweze kuepukana na zile kelele za mama. Juliet akamwambia Kyle, mimi nimekuja kwako kama mfanyakazi. Tumeishi pamoja, tumependana, tumekuwa wapenzi. Lengo la mapenzi ama ndoa ni kuunganisha familia. Mimi natakiwa niunganishe familia yako wewe pamoja na mama yako. Mimi niwe sehemu ya kiunganishi cha familia yangu mimi na familia yenu nyinyi. Lakini sasa nimekuja kwako, nimekuwa mtenganishi wa familia yako. Sasa hivi wewe hauishi na mama yako kwa sababu yangu. Mimi siwezi, hii hali sio nzuri. Kama ikibidi naomba nirudi kijijini, tuachane tu, hatuwezi kulazimisha kuwa na mahusiano ikiwa mama hataki. Kyle akasema hapana, mama ndiye anapaswa kukuelewa wewe. Haiwezekani mama aje aingilie mapenzi yetu. So baada ya kuona vile, Kyle ikabidi ampigie simu mama yake na kumwambia, mama, naomba tuje nyumbani tuongee, mimi, wewe na mpenzi wangu Juliet, unisikilize kwa makini. Mama akamwambia, nilijua tu utarudi kwa sababu wewe huwezi kuondoka kwa mama yako ukaenda mbali. Mimi nimekuja kukusalimia afu unaniacha kwenye jumba kubwa kama hili peke yangu. Nilijua tu utarudi. Baada ya Kyle na Juliet kurudi pale nyumbani, ikabidi akae Kyle, Juliet pamoja na mama kumueleza ukweli. Kyle akamwambia mama, hivi mama, umewahi kujiuliza mimi nilipoanguka kiuchumi ilikuwaje mpaka nikanyanyuka? Umewahi kujiuliza kipindi ambacho nina mawazo, nina stress na kunywa pombe, ni nani aliyenishika mkono na kuninyanyua? Umekuja nyumbani umetukuta tuna furaha, mimi na Juliet. Sasa hivi unataka kumuondoa Juliet ili wewe ubaki na mimi na unitafutie mwanamke mwingine. Lakini unajua kwamba Juliet ndiye mtu aliyenishauri mimi niache umalaya, niache pombe na niache vitu vingine vyote nimrudie Mungu. Unajua kwamba Juliet ndiye alinifanya mimi kipindi kile nimechanganyikiwa na kunywa pombe na nimekuwa muhuni, yeye ndio alinileta kwenye njia sahihi. Juliet amekuwa ni mwanamke ambaye akinishauri mambo mazuri, yeye ndo amenishauri kumrudia Mungu na yeye ndo amenifanya mpaka mimi leo niko hapa. Mpaka unaona nastawi na dili langu limerudishwa ni kwa sababu Juliet amenisaidia kunibadilisha kuwa mwanaume bora. Na huyo unayemfikiria wewe ni mchawi ananipa sumu ama ananipa dawa, si kweli. Huyu ni mwanamke, najua hatokei kijiji ambacho unatokea wewe, najua sio kabila ambalo wewe uliopo, lakini mapenzi sio kabila, mapenzi hayachagui rangi wala sura wala utaifa. Mapenzi ni upendo wa moyo wa mtu. Kwa mimi nimempenda Juliet, naomba mpatane na muwe kitu kimoja, mnipe furaha mimi. Wewe ni mama yangu, wewe ni mpenzi wangu. Mama baada ya kusikia maneno yale aliumia sana, akaona kwa nini nilikuwa namnyanyasa mwanamke ambaye amembadilisha mtoto wangu kutoka kwenye hali ya umalaya, kutoka kwenye hali ya ulevi, kuleta kwenye hali ya mtu ambaye anamcha Mungu na anafanya kazi na ana mapenzi ya kweli.
Basi mama akabidi amuombe msamaha mkwewe ambaye ni Juliet, akamwambia naomba unisamehe nilikufikiria vibaya, na Juliet pia naye akasema nisamehe kama kuna wakati nilitenda makosa, nilikukosea, naomba unisamehe, tuendelee tuishi pamoja. So Kyle pamoja Juliet pamoja na mama yake wakaungana na kuishi kama familia yenye furaha na upendo. Filamu hii inaitwa Kyle. Ni filamu ambayo unaweza kujifunza, ina funzo zuri sana la namna ya kuweza kuishi na mama mkwe pamoja na mke. Kama mwanaume unapaswa kujua uchague upande gani, na unapaswa kuweza kukaa na kumuunganisha kati ya mkeo pamoja na mamako mzazi. Mimi naitwa Amani Kilaha na hii ni The Popcorn Movies Podcast. Hii ni Recap. See you next episode. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.